Ni Dominika ya tatu ya Kwaresima. Katika Dominika hii tunaupokea mwaliko wa Yesu pamoja na msisitizo wake wa kutubu. Tunayasikia maneno makali ya Yesu anaposema na kurudia, lakini msipotubu nanyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tunaanza kufafanua masomo ya Dominika hii kwa kuanzia na somo la Injili. Tunasoma kutoka katika Injili ya Luka ambapo Yesu anapewa taarifa ya matukio mawili ya kusikitisha. Tukio la kwanza ni kuwa kuna watu walikwenda hekaluni kutoa dhabihu zao. Wakiwa hekaluni huko, Pilato ambaye alikuwa mtawala wa Uyahudi anaamuru wauawe na damu zao zichanganywe na damu za dhabihu za wanyama walizokuja kuzitoa hekaluni. Inawezekana hawa walikuwa ni wahalifu na hukumu ya Pilato ikawafuata huko huko hekaluni na wanaangamizwa. Yesu anaposikia habari hiyo, anawahoji wale waliokuwa wanamsikiliza. Anasema, mnadhani hao watu walikuwa ni wadhambi kuliko wengine wote? Na kisha anawaalika, msipotubu nanyi mtaangamia vivyo hivyo. Anaongeza na kutaja pia watu wengine waliopata ajali ya kuangukiwa na mnara na ukawaua. Vile vile akahoji, mnadhani na hao walikuwa wakosaji kuliko watu wote Yerusalemu? Na akaongeza, msipotubu nanyi mtaangamia vivyo hivyo. Kuna msemo wa Kiswahili usemao, ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Usemi huu tunaweza kuutumia hapa ili kuelewa vizuri kile alichokisema Yesu na kile alichokusudia kukifundisha kwa maelezo haya ambayo aliyatoa. Ni kuwa matukio kama haya, habari kama hizi tunapozisikia au kuzishuhudia kuhusu wengine, ni ujumbe tosha kwetu. Zisipite bila kutubadilisha kwa namna yoyote, kwa sababu chochote chaweza kutokea kwa yoyote yule. Katika dini ya Kiyahudi, majanga kama ajali, ugonjwa na kadhalika vilihusishwa moja kwa moja na dhambi. Kumbe ndugu hawa ambao walikuwa wakimsikiliza Yesu, inawezekana walianza kujiuliza, hivi hao waliopatwa na majanga haya wamefanya dhambi gani? Yesu anaonyesha kuwa haipaswi kuanza kuhukumu wala kuhoji. Kitu cha msingi ni kujiangalia mwenyewe na kurekebisha mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, kwa sababu inawezekana wewe ukawa ni mdhambi kuliko hao wanaopatwa na majanga kama hayo. Injili inatupatia pia mfano mwingine, mfano wa mtini. Mtini ni mti wa matunda. Sasa mti huu wa matunda ambao mwenye shamba alikuwa ameupanda, alipokwenda kuangalia matunda hakuyaona. Mfano huu Yesu anautoa na unatafasiriwa daima kama mwaliko wa imani inayozaa matunda. Ni mwaliko wa kuwa na imani inayounganishwa na matendo. Imani isiyozaa matunda ni imani iliyokufa, ni kama mti huu usiozaa matunda ambao mwenye nao, mmiliki wake, ana haki ya kuukata. Mfano huu wa mtini unapowekwa pamoja na mafundisho yaliyotangulia ya Yesu, yanatupatia ujumbe uliokamilika kuhusu maisha ya Kikristo. Ni kuwa maisha yetu ya Kikristo hayapaswi kuwa tu ni vita ya kuikimbia dhambi, yaani kujitahidi kutokufanya dhambi kwa Mungu wala kuwakosea watu. Maisha ya Kikristo ni pamoja na kutenda mema, yaani kutoa matunda ya kile tunachokiamini. Juhudi ya Mkristo ya kuepuka dhambi na ya kujitahidi kujipatanisha na Mwenyezi Mungu inapaswa kukamilishwa na juhudi ya kutenda mema. Ndiyo maana pia kila mwanzo wa misa tunapokiri dhambi zetu, tunakiri dhambi tulizozitenda kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, lakini hapo hapo tunakiri pia zile nafasi ambazo tulipaswa kutenda mema lakini hatukutenda. Tukirudi sasa katika somo la kwanza pamoja na somo la pili, tunaona ya kuwa haya ni masomo yaliyo na ujumbe unaoshabihiana. Yanatupa picha kuhusu Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni Mungu anayeokoa wale wanaomkimbilia na ni Mungu anayehukumu wale wanaojitenga naye. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kutoka ndio wanatupatia picha ya Mungu anayeokoa. Ni kipindi ambacho Waisraeli wako utumwani Misri. Mungu anamtokea Musa na anamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka ili niwaokoe. Wokovu wa Mungu unaelezwa katika mambo hayo matatu.
Nimeona, nimesikia, nimeshuka niokoe. Matendo haya ya ukombozi hayakukoma kwa Waisraeli peke yake. Ni matendo ambayo kwa njia ya Kristo Mungu anaendelea kuyatenda kwa wote wanaomcha hadi leo hii. Huona mahangaiko yao, husikia kilio chao na hushuka kuja kuokoa kwa wakati wake na kwa namna inayoendana na mapenzi yake matukufu. Kutoka katika sura hiyo ya Mungu anayeokoa, somo la pili kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto linakuja kututahadharisha dhidi ya kutokutumia vibaya wema wa Mungu na asili yake ya kuokoa. Paulo anatuambia Mungu huhukumu pia. Katika barua yake hii kwa Wakorinto, Paulo anawaasa Wakristo wa Korinto ambao baada ya ubatizo wao waliendelea kuabudu miungu wengine na waliendelea kuishi maadili yasiyoendana na imani walioikiri. Anawakumbusha dhambi ya uasi ambayo wana wa Israeli waliifanya kabla ya kuingia katika nchi ya ahadi na wakaadhibiwa. Na kutokana na dhambi hiyo hakuna hata mmoja aliyeshiriki aliyeruhusiwa kuingia katika nchi ya ahadi. Mungu ni mwenye huruma na Mungu ni mwenye haki.
Mungu Mwokozi, Mungu mwema, angalia machozi, tuponye salama. Angalia machozi, tuponye salama.
Somo katika kitabu cha Kutoka. Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Neno la Bwana.
Yesu uliteswa kwa ajili ya dhambi zetu, utuhurumie sisi kwani tumekukosea. Utuhurumie sisi kwani sisi ni wa dhambi.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule walikuwako watu waliompasha Yesu habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo. Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo. Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: Mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Neno la Bwana.
Maana sisi tumetenda dhambi, wala hatukuzitii amri zako.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, baada ya kusikiliza masomo ya Dominika hii ya tatu ya Kwaresima na baada ya kupata ufafanuzi wake, ni wakati sasa wa kujiuliza na kutafakari, ninachota nini cha kunisaidia? Nini cha kuniongoza katika kuimarisha imani yangu hasa katika kipindi hiki cha Kwaresima? Kwa hakika yapo mengi ambayo tunaweza kuyachota, mengi ambayo yametugusa na ambayo yanaweza kutusaidia. Katika nafasi hii ninagusia jambo moja tu, jambo la toba. Hili tunalichota kutoka katika somo la Injili, kutoka katika mwaliko ule wa Yesu ambao ameutoa akisema, msipotubu nanyi mtaangamia vivyo hivyo. Maana ya kwanza kabisa ya neno toba ni kugeuza njia au kubadili mwelekeo. Mfano wake ni mtu anayesafiri na katikati ya safari anagundua kuwa amepotea njia. Uamuzi wa busara ni wa kurudi mpaka pale atakapoipata njia ya kumfikisha aendako, na hapo anaichukua njia sahihi. Katika maisha ya kiroho, toba inabeba pia maana hiyo hiyo ya kubadili njia ya maisha, lakini inakwenda mbali zaidi na kumaanisha kufanya mabadiliko katika maisha. Mabadiliko haya yanaweza kuwa ni ya nje, kama mtu anayeamua kubadili paa la nyumba au kupaka rangi kuta za nje, au yanaweza kuwa ni mabadiliko ya ndani, yaani mabadiliko yale yanayobadili muundo mzima au yanayogusa kiini cha maisha ya mtu. Mabadiliko haya ya pili ndiyo hasa ambayo Yesu amekuwa anayazungumzia, na neno ambalo daima anatumia kumaanisha mabadiliko hayo ya ndani linaitwa metanoia. Kumbe toba tunayoalikwa kuitafakari leo na toba ambayo kipindi hiki cha Kwaresima inatualika kuifanya ni ile hasa inayogusa mabadiliko yetu ya ndani, metanoia. Huu ni wakati mwafaka wa kuomba neema ya Mungu itakayotusaidia kuangaza kile kinachoujaza undani wa maisha yetu na kutupatia ujasiri wa kufanya hayo mabadiliko mema. Njia ya kwanza na kwa kweli ya msingi katika kuishi toba hii ni maungamo ya kisakramenti. Hii ni njia ya kwanza kwa sababu ndiyo njia inayotufanya wapya. Wakati mwingine mtu anashindwa kufanya mabadiliko ya ndani kwa sababu ndani ya moyo ana uzito. Anakuwa na moyo uliobeba hatia, ulio na hofu na wasiwasi wa dhambi, na hivyo kukosa utulivu. Maungamo ya kisakramenti hutuondolea mizigo hii moyoni na kuujalia moyo uwepesi wa kufanya maazimio mapya. Njia hii ya maungamo ndiyo njia ya msingi kwa sababu yenyewe huanzia pale pale palipo na mzizi wa tatizo. Katika maungamo, macho yetu tunayafumba yasiangalie watu wengine, bali tujiangalie wenyewe. Na kwa kweli hapo ndipo ulipo msingi wa mabadiliko, pale ambapo mtu anaanza kujitathimini yeye kama yeye. Mwisho, ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, ninakutakia tafakari njema Dominika hii. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukuangaza na kukuimarisha katika kuifuata njia ya toba na kustahilisha kuifikia Pasaka ya Bwana na kuishiriki kwa moyo uliopatanishwa naye na kujazwa na amani yake. Kwa niaba ya Sista Salome Sheshe na Shemasi Achilles Narcis Chalukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Bwana Amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili.
Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
Aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili.
E nafsi yangu umsifu Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu.
Lihimidi jina lake takatifu, e nafsi yangu umhimidi Bwana. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili.
Enyi jeshi lote la mbinguni sifuni Mwenyezi Mungu, enyi watumishi wake.
Mnaotekeleza matakwa yake, msifuni Mungu, msifuni Mungu. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa